Na meneja wa Harmonize, brother, shikamoo.
Marahaba.
Pole kwanza kwa msiba mzito wa ndugu yetu, baba yetu, anko yetu Lemutuz.
Asante.
Okay, sawa. Kwako alikuwa ni mtu aina gani?
Narudia tena kusema, nadhani nimeshaisema kwenye interview nyingine. Lemutuz alikuwa ni mtu mkweli na ni mtu ambaye alikuwa anasimamia anachokiamini. Ni mtu ambaye alikuwa hana uoga kuhusu kutoa maoni yake, na ni kitu ambacho wengi hatuna, na tunamkumbuka vile vile kwa kutoa maoni yake mbalimbali kwenye masuala mbalimbali ya kijamii pamoja na ya kisiasa kwa kupitia social media yake. Lakini kubwa ni kwamba yeye alikuwa anaamini kuhusu kupambana na maisha na ana filosofia zake za Boma Liwanza, American Spirit, na zile zilikuwa zinadhani ndio zinamuongoza yeye kwenye maisha yake na kuweza kuinspire watu wengine. Lakini kubwa ni kwamba pia ni mtu ambaye amepambana sana na afya yake na maisha yake kila siku, lakini pia hakuwahi kuonyesha kama anapambana. Alikuwa ni mtu anaonyesha smile all the time. Mara zote amekuwa akionyesha tabasamu, akivaa tabasamu na kufurahia maisha yake. Kiukweli kabisa he has lived his life, ameishi maisha yake, mwendo wake ameumaliza, na siku zake kama Mungu anavyokuwa anatupangia hatujui. Siku zetu si wote, hamna mtu anajua siku yake ni ya mwisho ni lini, ya kwake imefika. Basi ni muhimu tu kwa wengine kujiandaa na kujiandaa kwa kutenda mema na maandalizi ya kumjua Mungu na kuwa karibu na Mungu. Kifo kinatukumbusha kuwa karibu na Mungu.
Okay.
Asante.
Sawa, brother Jembe, mimi nina maswali machache pia kukuuliza. Umekuwa mtu ambaye unadumu katika social media, yani umedumu kwa muda mrefu sana. Toka enzi za analog still tunakusikia mpaka sasa hivi digital. Unafikiri kuna haja gani ya Watanzania kuongeza nguvu katika digital, kwa sababu kina Lemutuz ni watu ambao walitupa push na hata sasa hivi unasimamia msanii na msanii wako pia ana nguvu kubwa katika digital?
Kwa sasa hivi nadhani tunazungumzia mambo ya msiba.
Sawa, na ile ilikuwa ni mtu wa digital. Kwa hiyo kuna ile somo ambao watu wengi wameinspire kwenye digital. Kama Social media, yeah, of course.
Digital ukimaanisha social media. Yeah, nadhani dunia sasa hivi imegeuka kuwa kwenye kiganja. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuongeza teknolojia mbalimbali za kufikia watu, lakini cha muhimu nadhani ni content. Yes. Tunahitaji sisi kama watu wa kwenye media, mimi kama owner wa media house, nina encourage, ninapenda kuwatia moyo watu wa media, wa habari kuwa na content ambazo zina maudhui chanya kwenye jamii yetu. Kwa sababu siku hizi hata watoto wadogo, vijana wanaochipukia, wanaokua, wanakuwa wanashika simu na wanaona content zetu kwenye media. Kwa hiyo zamani ilikuwa unaweza ukamzimia kijana TV, ukamwambia umezima TV saizi uangalie au utaangalia kipindi fulani. Lakini akishakuwa na simu anaweza aka access kitu chochote, dunia imekuwa kijiji. Kwa hiyo natoa wito kwa watu wote ambao wana run social media kuwa na content ambazo zina inspire watu, ambazo zinafundisha, zenye mafundisho bora, hasa kwenye masuala ya kijamii na hasa kwenye masuala ya tabia njema na uchapakazi na vile vile kuinspire vijana wenzetu kuweza kuwa wanyoofu kwenye jamii. Nadhani ndio mambo ambayo tunahitaji kuyaangalia zaidi na kuongeza content zinazoleta tija kwenye jamii yetu.
Kwenye huu msiba mimi kuna kitu ambacho nimejifunza kupitia wewe, na kwangu mimi imenifanya niongeze utu katika maisha yangu. Nafikiri hakuna yani biashara zisifanye usiwe karibu na mtu yeyote yule. By the way, ulikuwa karibu na Babu Tale, manager wa Diamond, na yeye kwa masuala ya muziki na Harmonize. So kuna kitu ambacho nimejifunza kwamba ukaribu.
Usitoke kwenye msiba.
Okay, sawa. Nimejifunza katika msiba kwamba umoja ni kitu muhimu sana. Okay, sawa. Is it true binadamu kuishi katika miongozo mizuri siku zote katika maisha, hata kama kuna biashara zinajaribu kuwatofautisha?
Ya, kuishi kwenye miongozo mizuri nadhani ni kitu kizuri, kwa sababu ukiishi vizuri na watu, siku yako unayoondoka, sherehe yako kama ya leo, watu wanakutamalaki, watu wanaunganika kama hivi walivyounganika kwa ajili ya Lemutuz William. Maisha yake ya social media ni tofauti na maisha ya halisi ya kuungana na watu, kushirikiana na watu, kuongea na watu. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema sana na watu wengine tujifunze kutokana na maisha ya watu wengine. Unachukua yale mazuri ya kwake, mabaya unaachana nayo, unaendelea mbele na maisha.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.